My party, my choice. Weta President 2032. Vincent Maunda ndani ndani ndani. Haya, nini ingine?
Kindly, my agenda is one. We are here, I'm here as a candidate of Ford Kenya to support my people, to bring them development close to them. The major role of an MCA is representation, oversight, and legislation. That one is my role as an MCA, which I'm asking the Chwele Kabuchai people to elect me and to go and do that. Secondly, on the issue of incitement, kindly, the area MP, you should not incite our people. People are prepared to go and have a peaceful election. Going forward and telling people that you will ban the IEBC office, IEBC office is an institution, and that one is a government office. By virtue of being in CDF compound, that is not your compound. That is a government institution. That one is a government property, and you want to ask you kindly, the utterances you made the other time when you are campaigning with your candidate, like this one, this one is incitement. It's pure incitement. If you listen what he has been telling his people, his supporters, that one is pure incitement. I urge you, the DCI, the authority which is watching these things, that area MP should be investigated. Secondly, he has planned to give bursary as starting next month on 21st. I want to urge the IEBC, kindly, he has a candidate calling people, saying that he is going to give out bursaries and already schools has been closed. That is voter bribery. You cannot have a candidate and you pretend that you are calling people to give them bursaries. Giving bursaries to do what? We know bursaries is there, but now schools has been closed. You have a candidate. Now you are calling people in your compound, wherever you are planning, giving them bursary. That is voter bribery. So my argue is that the IEBC should be alert, should stop those things. Giving bursary on the month of election, in the jurisdiction of election, and you have a candidate. Kindly, that one for us we shall not allow. Secondly, and the last thing, the issue of insecurity. The area MP recently was on media telling people that a soldier called him at night telling him that, oh, he has seen two people with guns, I don't know from where, coming to do something which is not good for your candidate. Kindly, my MP, I want to urge you, you should not invoke the police into your propaganda. You should not invoke police into your acrobatic move, because for him, he has his acrobatic move which is moving, and for us, we are watching him. People are alert. There is no fools here. If you say that, oh, your security and the security of your candidate, constitutionally, you have a lot of security. You have people who are armed. Even the person you are working with him is armed. For us here, we are just working empty-handed. We have nothing. For us, we are praying for you. Na hatuna shida na wewe. Tunakuombea Mungu. Hiyo ukora yako na propaganda zako tutaimaliza tarehe 27.
Thank you. Mumesikia clip ziko. Mtu amesema alikuwa ni mbunge wetu wa Kabuchai, Mheshimiwa Kalasinga. He was on media saying, and I quote, kwamba kura ya candidate yake ikipotea hata moja, hiyo nyumba ya IEBC itawekwa moto, itawekwa petroli na itachomwa iungue. That is a call, an incitement call from our MP. Very unfortunate. Very reckless statement. Sasa sisi tunasema hivi, hata nyinyi mnajua waandishi wa habari. Hapo IEBC, that IEBC office is housed within CDF premises. Sasa kama iko hapo CDF, unajua hata inaweza chomwa tu. Because sisi hatulali hapo, yeye ndiye anajua security ile iko hapo. Yeye ndiye anajua nini iko hapo IEBC. Yeye ndiye anajua kwa nini anataka kuichoma. Lakini tunaomba security apparatus, security agencies, kwamba hiyo IEBC is not a building. IEBC is an organization.
Hiyo IEBC iko pale Musese, kuna staff hapo, kuna watoto wa watu, kuna mabibi za watu, kuna mabwana za watu. So hao staff wako pale, ukisema utachoma IEBC, he's not meaning the building. Si wewe nyumba yako ikichomwa hata wewe unachomekea ndani. So one is endangering the life of those IEBC staff. And that is very unfortunate. Our staff wa IEBC wako pale, wako na haki kufanya kazi yao. Si vizuri ni kama mtu asema anaenda kuchoma CDF offices. Ukichoma CDF offices ndio utachoma hizo documents anatembeanga nazo akisema mambo ya bursary. Ukichoma CDF offices you are rendering all those staff wale aliandika pale. So sisi tunasema hivi kwa mbunge wetu. Hiyo statement I'm sure hata alipoenda nyumbani alikaa na akafikiria mara pili. He should never repeat that such utterances. Kwa maana hao IEBC anajua wanatengeneza, wana prepare hii election. Hata kama ni Tuesday sijui kesho, kuna watu wameitwa ma interview huko. Hata kuna vijana huko nje, jana mwingine aliniambia ataenda IEBC, alikuwa anauliza direction tukiwa kwa mkutano mwingine huko. So that was very reckless and that is the worst that can come from an area MP. Because hiyo IEBC pia ndio imekuwa ikimpitisha. Kwa by election ya Mheshimiwa Mkwe ilifanyiwa tu hapo. Kwa by election ya Mheshimiwa Senator ilifanyiwa tu hapo. Kwa hii by election ya Mheshimiwa Mkhongo itafanyiwa tu hapo. He has no audacity. He has no capacity to burn the IEBC offices. That is an innocent building and that is a government establishment. CDF and IEBC, the government parastatals. Hizo structures za CDF, the way zinachungwa, ndio tunataka IEBC pia ichungwe. Nikimalizia, mheshimiwa aongee kidogo. Incitement ingine amesema juzi. Anasema anatembea na watu wanasema ati candidate yake mtu anasema ati yeye alizaliwa kwa matako kubwa, kwa mama ya matako kubwa. That is an absurd statement. Sasa wanasema wao wanatembea na candidate msomi, lakini wanasema vitu zenye hata huwezi sema mbele ya media. Na tumeitisha, tumeambia wafuasi wetu, tumeambia wamama wetu kwa hii ward kwamba huyo Kawangware, sijui ati Kawangwiri ama Kawangware, nasikia anatoka kule Chebukwa, asitoke huko Chebukwa akuje Kabuchai ward afanyie akosee mama zetu heshima. Hapa Kabuchai tuna wamama wanono, tuna wamama wadogo, lakini hawa mama wote huwa they give birth to human beings. Lingine grupu yake inafanya press pale Marina kwa hiyo hoteli ya mbunge, wanasema wana abuse candidate wetu ati anakaa uso kama korokoro. Ni sawa, huyo wenu ni mrembo, enda tembeza sokoni muuse. Wetu mwenye anakaa na uso kama korokoro pia alizaliwa na mama kama mama yenu, alizaliwa kwa image ya Mwenyezi Mungu. One Wycliffe Wafula Wangamati, in his wild allegations, in his imaginations, he told the people of Busakala, he repeated the same in Mukhweya, akisema Ford Kenya lazima iishe, ole wako. Lakini kitu mbaya ulisema kwamba ulichunga kura zako in 1128 polling stations in the county. Ati hizi polling center 21 kweli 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 zitaweza kushinda? Hard to tell you, Wycliffe Wangamati. These are 21 polling stations. Uling'ang'ana kuchunga kwa ile polling station 1128. You lost terribly. Hata wewe unatanganya watu hapa. Mimi nilikuwa nikifanya kazi na wewe. Hiyo siku walipiga kura, hata Ndengelwa ulienda na polisi ndio ukapiga kura yako. Wakihesabu kura ulikuwa kwa hoteli yako tourist unalala. Wacha kutanganya watu wetu hapa. We don't need anyone to man to protect forts here. Polisi wako hapa, IEBC staff wako hapa, party agents wako hapa, unless uko na nia ingine. Na sisi tunakwambia kwa uzuri tu, wewe kama ulipoteza kura zako, ulipewa ugavana ukaharibu, unataka kupepa hasira yako ulete Kabuchai, ole wako. Hata hapa Kabuchai unazaliwa hapo Kachonge. Ukiangalia hiyo Kachonge haikai kama mtu alikuwa hapo kwa hiyo kijiji gavana. Hata choo kuna soko Kachonge. Inakuanga soko hapo Wednesday. There is no public toilet. Bantu bacha kusoko bema busa. Newe nobira kusoko okwo abako khalisho cha khubona papa wo. Nobira kuno londo wagendelenge mbu walk with fulani. Wagenda ko siara.
Bale boka kurera muno kama khwako kenyuma ako takhukamanyile. Na tunajua mumepanga kufahamia hii ward. Mumepanga kufahamia hii ward. I can assure you, every meeting you are planning, tunapata ujumbe. Every meeting mnakaa, tunapata ujumbe. Hiyo simu unapika, tunapata ujumbe. Pangeni, sisi hapa tutaomba kura tarehe 27, Vincent Wekesa Maunda kwa uwezo wa Mungu na kura za watu wa Kabuchai, kwa imani ya watu wetu, atakuwa MCA wetu, a replace Mheshimiwa James Barasa Mukhongo kwa chama cha Ford Kenya.